Walotangulia walikuwa waweza kuoa wasista wawili kwa mpigo. Yaani pengine wewe ukaona mimi haina haja nenda nikaoe huku alafu nikaoe huku, hapa nilipopaoa pazuri, kwa hiyo haina haja kwenda kutafuta kwingine, hapa hapa haulahu nudandinu, hapa hapa tugonge tena hapa hapa, mambo nimeyafanya nini, mmeyapenda. Sawa, umeoa mahala mambo yakakutua, mambo mazuri, kila upande ukiangalia pako bambam, ukasema yani kwenda kutafuta kwingine tena kubahatisha. Manake ule atia mshipi akipata samaki atanena atwende kwingine, madamu hapa mmepata, manake samaki wako watanrushe tena. Na yeye akanena mimi haina haja hapa hapa. Zamani walikiruhusiwa. Dini yetu ikaja akasema la illa ma qad salafa wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ule muate au afe ndo chukua ndugu yake, lakini kwa pamoja, yani ndugu wawili, ima baba na mama au baba tu au mama tu, hairuhusiwi. Sasa ni dini ilikuwa yaruhusiwa kabla yetu sisi, lakini hivi sasa wewe usipoelewa ukasikia kwamba kuna nabii katika mitume aliwahi kuoa ndugu wawili. Bwana, mitume ameoa, je sisi? Tena ukanena je sisi kina Bwankurutu? Sisi kina Saidi Majidi. Nilikuwa nalitamani kulitaya ilina. Alhamdulillah, Mungu atazidisha, atazidi kumpa afia, na kila mgonjwa Mungu atampa afia. Sasa katika maelezo ya leo inshallah Mungu ajalie tufike. Kuna masala muhimu, kila siku kuna masala muhimu, lakini haya ni masala yani natamani kila mmoja ayasikie kwa utulivu. Jana tulifika kwamba Nabii Allah Musa aliletewa habari ya kuambiwa bwana wewe watafutwa. Sasa fakharaja minha khaifan yatarakab. Kawaida anayekimbia kutoka mahala haangalii time, haangalii namna, haangalii njia, haangalii kipando, haangalii chochote. Yani mathalan ala sabili mithali, mtu kumeingia moto uko nyumbani, ndo ukishtukiza wewe umetoka choni moto huwaka, utakimbilia kwenye kabati utoe suti? Ukitoka na chupi alhamdulillah ametoka amejistiri. Waweza kutoka choni vile vile baba. Ule atakayekwambia umetoka tupu, mwambie ndivyo ulivyozaliwa. Yani mtu wakati ikifikia ni wakati wa self defense, hata sharia haimtukulii. Wala wewe huwezi kumwambia hey, wewe namna gani umetoka namna hiyo, haramu, pata madhambi. Hana madhambi yoyote. Yaani nyumba uchomeka wewe ukisema nikazenge kando na majuba. Hiyo siku hiyo Sheikh Shkizudini fi sabilillah. Ufanyeje? Aketi utafute nguo. Kwa hiyo Nabii Allah Musa aliposhaletewa zile habari, lakini sasa suala litakuja hapa. Fakharaja minha, akatoka katika ule mji ambao kwamba yeye amekulia, khaifan, yuogopa. Kumbe hata mitume hufanya nini? Kumbe hata mitume hucha, si ndio natija? Qur'an imetuelezea wazi clear, fakharaja minha. Sasa kama mtu khawafi kama ni kumbe khawafi, hata Nabii Musa khawafi. La, hofu kuna aina, hizi hofu ziko aina nyingi kwanza. Kwa sababu moja katika tabia ya muumini atakuwa awe yeye ni khaifan. Mwenyezi Mungu amesifu waja wake akasemaje? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan. La, wewe hutokuwa na tabia ya hofu, huwezi kufaulu katika imani. Lakini hofu ya jambo gani? Maana kuna wanaume wengine kukilia kitu tayari ameshashtuka. Asalala. Kuna wanaume hufucha duidui. Unajua duidui? Mombasa ngolo hiyo duidui. Duidui ile ilifanya matandru. Buibui. Ah, sisi kwetu buibui la wanawake. Nyinyi duidui kumbe. Na buibui kwenu ni lipi? Shuga. Baba rao itaishoga.
Shuga nkiamu, ndo kiamu haswa shuga, au buibui pia huita amu. Ala kulli hal, kuna wanaume hucha zitu kama hizi mende, ukamwona mtu ametoka chooni mbio ambama na kombo mwiko. Sasa tatizo ni nini? Mtu amemwona panya, panya mkimbia yeye na yeye mkimbia. Subhanallah. La, kuna uoga ni sifa kuwa nao na kuna uoga ni ila kuwa nao. Na tumetangulia darasa ya juzi tukasema mitume wana kila aina ya tabia wanadamu wa kawaida. Yani mitume hutamani, mitume humiza mate, lakini kwa halali. Mtume nao hutamani, sio kwa mtu kumbe mtume pia. Ona wale Makureishi walikisemaje? Mali hadha rasul yakulu ta'am wa yamshi. Sasa mtume gani hula upiga pilau kweli kweli, mtume ushuka na biriani kisawasawa, na si tu masokoni huko yeye mtu walikuwa wataka mtume kama malaika uketizie tu angeshe miguu. Haya, mitume wameumbwa na tabia zote tulionazo sisi binadamu, ila wao tabia zao za ukweli ukweli. Hakuna kwa mitume urongo, hakuna kwa mitume kudanganya, hakuna mitume kutapeli. Kwa mitume hakuna jambo kama hilo. Tumefahamu? Sasa ushujaa kwa mitume uko na uoga uko, lakini uoga ambao ni sifa ambao yatakiwa hali kama hiyo mtu awe nao uoga kama huo kwa mtazamo. Na haya tunayoyaelezea tuelewe kwamba Nabii Musa ni kabla hajawa nani? Mtumi. Ila mitume kama mitume wamehifadhiwa. Saa nyingine mtu anaweza kuja akakwambia bwana, lakini mtume alipofanya vile hata hajapewa utume. Ina maana mtume kabla hajapewa utume alifanya yasofaa katika baada ya kuwa utume? La. Huwezi kusoma katika sera ukakuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya jambo kabla hajapewa utume. Lau angekuwa mtume angekuwa hafai kufanya nini? Kulifanya. Hakuna. Na ndipo hata baadhi ya mufasirina walipofasiri alam yajidika yatiman wa wajadaka dhalan, baadhi ya wanazuoni wakasema, wakaifasiri tafsiri ya dhahiri kwamba tulikukuta wewe umepotea hujui uendapo tukakuongoza. Wakati gani ono? Ni wakati mtume alipokuwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kijana barobaro, amefuatana na mwenzake, kukawa kuna harusi. Mabarobaro bwana, kuna harusi, mimi nitakwenda mtana, mimi nitakwenda usiku, we mtana bakia na mbuzi, mimi usiku nitakwenda, usiku utakwenda wewe, mimi nitabakia na mbuzi. Kule harusini wajua tena barabara akikwambia enda harusini, wajua kutakuwa kuna mambo gani? Ni kweli si kweli? Sijui mmenifahamu. Kama huyanifahamu wewe huyawahi kuwa barobaro. Ikafika dori la mtume, mtume ataka kwenda kutungia, akapotea ndia. Harusi ni huku, mtume akaenda za huku. Sasa amekwenda za huku, hakuyui huku. Ataka kurudi tena kule atokako, hakuyui. Ndio Mungu akamwambia wawajadaka, tulikupata wewe umepotea, ataka kurudi kule utokako, hukujui. Fahada, Mungu akakuongoza. Hii ni tafsiri baadhi ya wanazuoni, lakini tafsiri yenye nguvu kwamba katika majina ya mapenzi, wajua hakuna kitu kimekusanya majina mengi kama mapenzi, hakuna. Labda majina ya Mwenyezi Mungu na majina ya Mtume, haya peke yake, lakini vitu vitu tu vya kawaida hivi hakuna kitu kina majina mengi kama mapenzi, kwa sababu hakuna kitu chenye stage tofauti tofauti kama mapenzi. Wengine hutaja tu hata kuingia hawajaingia. Wengine hukwambia tu I love you, hulitaja lile neno, lakini hata kuliingia lile neno bado, hata kutia miguu hayaingia kwenye yale mapenzi. Sasa mmoja katika majina ya mapenzi ni Allah, yani ni mtu alopotea kwa ule ampendaye, hata hajui ashike wapi. Yani mekufa, medokwa, merengwa, mepagawa, mesasawa. Yani wewe vuta ya Kiswahili mpaka mwisho. Haoni hasikii. Na tena kwa maana haoni hasikii kweli, sio ya maneno kunena tu, haoni hasikii, akisikia sauti naam.
Yeye na haoni. Sasa Mwenyezi Mungu akasema, hatukukupata wewe wapenda, lakini humjui huyo mpendaye, wajihisi tu una mapenzi, lakini wampenda nani? Kumbe ni mimi, wanipenda mimi. Mimi nikakuongoza bwana, huyo mpendaye usomjua ni nani? Ni mimi Allah. Na hakuna raha kama ukimpenda Mungu, Mungu akakuongoza katika mapenzi yake. Na ndio ukaona sisi kila tukiswali tumuomba Mwenyezi Mungu ihdina, njia ya Mwenyezi Mungu katika kumpenda, manake niongoze namna gani nitakupenda wewe basi. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, innaka la tahdi, yani katika kumuongoza mtu kwenye mapenzi yangu wewe huwezi, walakin Allah yahdi. Na ndio sisi tukafundishwa kwenye swala tuseme Allahumma hdina fiman, basi. Twahitaji kuongozwa kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani kama mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikiomba katika swala, Allahumma, kama hadithi iliyokuwa sahihi, Allahumma inni as'aluka hubbak, mimi naomba penzi lako. Wewe huyawahi kuomba penzi la Mungu wala Mtume siku zote, baby I need your love. Omba penzi la Mungu. Tena si tu Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhib, na naomba unipe mapenzi kwa kila akupendao. Yani mimi simpende mtu ila nijue mtu huyo akupenda wewe. Wa hubbu kullu amalin yuqarribuni ila hubbak, nipende kila jambo ambalo jambo hili najua mimi nikilipenda hili jambo litanikurubisha katika mapenzi yako. Angalia katika haya mambo matatu ukitaka kujua kwamba wewe wampenda Mungu. Je, wapenda wapendwa na Mungu? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifasiri hadithi akasema, alhubbu fillah, ikiwa kweli wewe hupendi ila ni Mungu. Walbughdhu fillah, hutukii ila kwa ajili ya Mungu. Min awthaqi ura aliman, ndio katika zile kamba ambazo kwamba still sisi kule kwetu tulikuwa tukiva tukipambana na kasumba, kuna waya fulani enda tukanunua. Kwa hiyo kasumba hakati huu, haukatiki huu, au kwambia zengea shawi, yani shawi ni ule mshipi mnene, au kwambia hapa ungepakuwa na mshipi wa Kijerumani. Katika kitu cha ajabu, sehemu nchi yenye bahari katiti ni Jerumani, na ndio yenye mishipi mizuri. Sehemu yenye bahari katiti ni Ujerumani, na ndio yenye mishipi mizuri ulimwenguni, mpaka leo hakuna ameweza kuwapindua. Sasa huzengea kamba ilikuwa. Sasa ukitaka kamba ngumu baina yako wewe na Mungu isokatika, ni usipende ukipendacho, ila hakikisha umekipenda kwa ajili ya nani? Basi usikichukie ukichukiacho, ila uwe uhakika kwamba hichi mimi nimekichukia kwa ajili ya suala. Ni vipi kupenda kwa ajili ya Allah na ni vipi kuchukia kwa ajili mada nayo mimi utairudia. Msinipoteze kwenye mada yangu. Nayo hiyo mada nimeielezea mada kamili, lakini mada hizi hatuzipendi. Watu wapenda mada ehe, vipi ukitaka nana awe samaan wa taa? Basi hizi mada, zile mada mabaina sura wa rukba ndo tuzipendao sisi, lakini mada za kutahirisha kifua, mada za kufanya moyo wako uwe safi, mada za kuona ladha katika ibada, hizo si tuko tele kwa tele kwenye ladha hizo. Kaelezewa maswahaba ndo wasizijua. Masisi si tunataka masala ya sitting, ya bedroom, hakuna ile BR bedroom, sio chumba cha kulalia, hakuna hiyo, ndio hiyo BR bedroom. Haya, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fakharaja minha khaifan yatarakab, akimbiao siku zote, muoga siku zote, huwa na wasiwasi. Alama ya kumuiwa huyu hana tumanina, yule ambaye kwamba ana confidence. Ukitamwona mtu atembea hakuna kimzungu, lakini wewe atembea na pale mahala umeambiwa hey, hapa bwana kuna nazipanga panga, ukisikia utaitilia shaka wewe mwenyewe, lakini wewe mwenyewe utamwona mwenyewe atamba vizuri. Fakharaja minha khaifan yatarakab, akatoka. Qala rabbi, lakini hapo hapo Ndugu yangu, katika angalia, Mwenyezi Mungu atufundisha kwamba jambo lolote unaloliekelea wewe, unalotaka kulifanya wewe, hakikisha unamuelekea nani? Qala rabbi najini min alqaumi dhalimin. Hai, walamma tawajjaha tilqaa Madyana. Sasa Nabii Allah Musa alipotoka kwenda Madian, sasa Musa yuwatoka, Mwenyezi Mungu hakusema walamma tawajjaha ila Madiana, kwa sababu yeye ilikuwa ataka kwenda sehemu, ataka kwenda Madian, lakini hajui njia ya Madiana ni ipi. Wakati ukiwa wewe watoka wenda sehemu na huijui ile sehemu, usiseme mimi nenda Nairobi, nenda sema nenda sehemu za Nairobi, sababu hujui njia ya kwenda, utakuja chekwa. Sasa wewe upite kwa huku, mathalan kwa huku Likoni, wenda wapi? Nenda Nairobi. Au ule Said Majidi imeshika Kisauni, wenda nenda Tanga, tutakuteka. Lakini sema nenda sehemu za Tanga, si Tanga, sehemu za Tanga, mengine atazunguka kwa Mariakani aende paka. Umenifahamu? Angalia uslubi wa Qur'ani. Lengo ni mahala fulani, lakini kwa kuwa yeye hajui ile mahala fulani huendwa kwa njia fulani, Mwenyezi Mungu hakusema endao Madian, endao tilqaa, upande wa sehemu. Lakini kisha akaashiria akasema qala asa rabbi, madamu mimi nimetoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni hakika Mwenyezi Mungu aniyahdiani sawa asabil, ataniongoza niende sawa asabil, yani nifuate njia sawa sawa. Subhanallah, yuwatoka mahala. Unajua kutoka Masri mpaka Madian ni kilomita 2500. Yuenda kwa miguu huyo baba. Tena siku yuenda yufuata barabara hii. Ni yuenda kwa kujifita fita. Na sikuwa alikuwa, wajua safari, kuna safari ulioipanga, kuna na safari iliyozuka ghafula. Na ukitaka kujua safari iliyozuka ghafula, waulize ndugu zetu waliotoka Somalia wakati wa nini? Wa vita. Ndio utajua kutoka ghafula huwa vipi. Mtu badala ya kutukua begi la dhahabu ametukua sufuria, haitambui. Sasa Musa ilikuwa namna hiyo, si safari alipanga ghafula. Wewe ukitizia mahala uambiwa bosi, si kikosi hicho kiacho, fanya haraka, ufanye nini? Utoke. Utaenda kuzengea useme kuna simu yangu ya WhatsApp pale. Watana na WhatsApp, utatana na kila kitu, hata yebo yebo utakiata. Sasa Musa ametoka bila mpangilio wote. Baadhi ya mufasirina, haya maelezo Mwenyezi Mungu hakutuelezea kwa sababu, kwa nini Mwenyezi Mungu asieleze? Alitoka miskini hana begi, alitoka miskini hana chakula, alitoka miskini hana tupa maji, alitoka hana viatu. Kwa sababu watu kama hawa mitume si muhimu vitu kama hivi, muhimu wao ni kumwangalia Mungu, nitampata vipi. Na ndio kaona subhanallah, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana safari mbili muhimu katika maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana safari ngapi? Mbili katika maisha yake. Safari ya kwanza safari ya wapi? Isra na Miraji. Safari ya pili kutoka Maka. Lakini safari ya Isra na Miraji ilikuwa si ya tablighi, ni safari ya tourist. Mekuya chopa hapo, ikamtukua uko Baitul Maqdis. Toka Baitul Maqdis amepanda ile kule ile ndege za haraka zile Air Concorde, huyo uko mbinguni. Chap chap. Kwa nini Mungu ile safari ya Maka na Madina asimtunde tu kwa? Mungu alikuwa hawezi? Hii safari ya kutumikia Mungu. Safari ya kumtumikia Mungu hakuna dhihaka dhihaka. Kuna shida ndani yake. Kuna mashimo, kuna milima. Mwenyezi Mungu asemaje? Falaqta hamal, basi usipande milima. Wama adraka mal aqaba, hiyo milima ni ipi? Asema faku raqaba. Zito si zito? We mtu adaiwe ndo kamsamehe, ni uzito si uzito? We mtu adaiwe ndo kamlipie, ni uzito si uzito? Au it'amu fi yawmin dhi, kuwalisha watu kama Ramadhani hii. Maanake Ramadhani hii watu ulilia hata tende haziyatoka. Mimi ana kuna mtu anambia, she, Bahasha ziyatoka, kamwambia zimetoka lakini tupu hazina kitu ndani. Kila mtu yalia. Sasa muona Mwenyezi Mungu asemaje? Au it'amun fi yawmin dhi, kulisha wakati kila mmoja alilia shida. Kila mmoja ni milima, si milima hiyo? Sasa uona kwenda kwa Mungu kuna kazi. Nakumbuka mimi nilipo apply visa kwenda Uingereza, ikaketi ikaketi ikaketi, haitoki tu, haitoki. Jamaa kila kiniuliza vipi, mwambia bado yatoka. Siku hizi zimekuwa na shida. Kamwambia Mungu ataka kutuonesha kwenda kwa mzungu si rahisi. Nyinyi mtakwenda kwa Mungu rahisi rahisi tu yao. Kwenda kwa mzungu wewe apply, uulize maswala hayo. Yaani wewe wenda kwa mzungu, nchi yenyewe haina haya, haina heshima, watu itembelea sampuli sampuli. Huna angalau utanena mimi ndo uzunguni nitakiona kijitume. Huoni mtume hata mmoja. Na dharubu nizo. Wewe unataka kuingia peponi, mitume wote utawaona huko. Kwa rahisi rahisi kweli hivi jamani? He. Nikikumbuka Kiswahili kumbuka kuna mzee mmoja alikuwa mgonjwa ghafula kijijini. Ha? Sasa yule mzee alikuwa akisikia habari kwamba ukienda peponi raha, mabustani, wanawake utembea tupu tupu, utakutana na wanawake tupu tupu, yani raha hakuna. Sasa yule mzee alipata stroke, wanawe wakamtukua mpaka Faransa, kutoka kijijini mpaka Faransa, jijini tena huko Afrika, akapelekwa Faransa, akatibiwa, akatibiwa mpaka akapoa na ile stroke. Sasa siku hiyo ameandaanda kupoa, akapelekwa kwenye bustani ile, akiinuka huona vijana Kifaransa utembea matiti wazi, umwambia mwanangu, tumeingia lini peponi? Uona zibinti hichi kwenda huku, hichi kikenda huku, na uona uko kwenye mahala pazuri, bustani nzuri imetengezwa na akiinuka matufaa ama hayajaliwe, yeye akiinuka kwake uona mabibo tu. Inuka zabibu zimewekwa pale, sijui ma apple, sijui ma strawberry, sijui ma kudhumani. Hama mwanangu, tumeingia lini peponi mimi na wewe? Alhamdulillah. Mwambie baba uko Faransa, hapa uko peponi. Azema kwa hiyo Nabii Allah Musa akatoka, asa rabbi an yahdiyani sabil. Akapata shida sana, hana chakula, hana viatu. Hebu fikiria. Sasa nilikuwa nikielezea habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa safari ni ya kidawa, Mungu alijalia akaenda akaingia kwenye pango siku tatu, chakula huetewa kwa siri. Yaani wewe Mwenyezi Mungu yuzi umempeka Baitul Maqdis, pa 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 chap chap, yeye umpeka Madina dharubu. Tena wewe ukienda hela, ukienda Mungu ajalie wale ambao hawaenda Maka, Mungu ajalie wapeke, na wale waliokwenda Mungu ajalie waende tena. Itikia amina na wewe, hata kuitikia amina mzivu. Hela ukienda nenda uangalie pale mahala. Tena pale mahala pametengezwa sasa. Mimi nakumbuka 1999 tulipokwenda ilikuwa shati uende kwa mikono na miguu, maana shati kama Scorpio ule. Yaani ule Spiderman, si ndio? Yaani ukilegea legea ule umeshururuka. Fikiri hiyo sehemu aloingia hiyo pango, usifikiri ni pango la kawaida bwana. Ni pango pazito. Hapo mahali alipoketi, yani ukiketi hivi sasa nachoka, hebu nyosha miguu. Subhanallah. Yani uone namna gani mtume aliteseka katika hii safari. Kwa nini ateseke? Kwa ajili ya kufikisha wewe tu. Namna gani na wewe utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, hii dini imekuja kwa dharubu, hii dini haikuja kwa starehe. Leo tumekuwa tukitizia mtu, ukitizia TV, sema alhamdulillah kwa Muislamu, leta na mimi hebu skrimu tia vanilla na strawberry hapo. Watu wamekula taabu. Mtume amepata dharubu. Ukiona hapo basi sehemu alipokuwa akaenda akifanya ibada mpaka akateremshiwa Ikra. Ndo hali ngumu zaidi. Jabali hilo limenyoka. Na huyo alikuwa anaenda mbinguni. Manake mbali mno. Sasa safari ya Mwenyezi Mungu siku zote, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya ayuhal insanu innaka kadihun, wewe ni mwenye kusumbuka kwenye mambo gani? Kwenye mambo gani? Ila rabbika. Maadamu kwa ajili ya Mola wako ujue wewe katika mwenye kusumbuka. Kadhan, kusumbuka kuliko kukubwa, famulaqihi, patiliza. Ujue hakuna rahisi rahisi.
Na mara nyingi utakuta mtu kwenye dawa atasadabika. Hapa hapa darasani mtu akitoka, leo shekhe ametuweka sana, lakini akitoka kwenye mikutano ya siasa haneni, halalamiki. Na Mungu ashakwambia kwenye mambo yangu utasumbuka, kwa hiyo wewe vumilia, famulaqihi. Na Mungu ameweka ni kaida, ukilalamika mambo ya Mungu, Mungu hukujalia uone raha katika mambo ya dunia, sababu usipate yale malengo. Usipolalamika katika mambo ya Mungu, Mungu hakusumbui katika mambo ya dunia. Sijui mmenifahamu ibara? Kila mmoja angalie, endao msikitini akaona msongamano kumea, msikiti huu kila ukija kunjaa bwana, ukitaka kutawadha mpaka ushike foleni, bala bala, si walalamika? Kila akenda benki foleni, atazuilia, ahitaji senti, atafanya nini tena? Ashike foleni kwenye jua. Kila akenda katika jambo la dunia, Mungu hujalia huku nako, na halalamiki. Kwa nini? So Mungu atakateseke na asilalamike. Lakini asolalamika kwa ajili ya Mungu, akajua mimi huku kusubiri kutawadha ni thawabu, mimi huku kushika foleni kusubiri watu watoke choni, mimi naandika. Yani subhanallah, angalia mambo ya Mungu. Wewe wasubiri, si umekuja kuswali? Wasubiri watu watoke wapi? Choni. Wewe andikiwa waswali, na wewe ndio choni, huendi kibulani. Lakini kwa kuwa lilokuweka ni nini? Ni sala. Antum fi sala man tadhartum sala. Mtume anambia masahaba, nyinyi mwandikiwa mko ndani ya swala madamu lilowafunga ni swala. Subhanallah. Na maada bwana, kule ukifika wewe lazima uwe mvumilivu, lazima uwe ule uvumilivu wa dini Mwenyezi Mungu kusailishia urahisi katika nini? Dunia. Haya sasa, ona, mkikumbuka niliyoelezea siku ukitoa story, hakikisha angalia malengo ambayo kwamba watu watapata faida. Mwenyezi Mungu hakutuelezea Nabii Musa siku ya kwanza alilala chini ya mwembe, siku ya pili, maana hiyo safari ya kilomita 2500 yataka kwa miguu utakaolale siku ngapi njiani? Lakini yale yote matukio ya njiani yalikuwa hayana maana. Na ndio saa nyingine na wewe ukija kuuliza swala usitutolee tendeti. Ustadh, mimi siku moja nilipanga safari kwenda Amu. Tulipotoka hapa tukifika Kilifi kulikuwa kuna gari imeanguka. Tulipotoka Kilifi tukaingia pale Mnarani kidogo, tukafika Mnarani tukaenda Malindi. Tulipoka Malindi, mwanzo Malindi pale tukapambana na road block. Ayakhi, suala tulipofika Lamu tusahau kama tuswali. Ayakhi, suala fupi tu. Mimi nimesafiri, nilipofika mmesahau niliswali au sikuswali, jawabu. Lakini unitolee tendeti ndefu, kuna faida gani mimi kujua ulipita road block ya kwanza, road block ya pili, road block ya tatu? Angalia Qur'ani yatufundisha, zengea katika kisa ukieleza malengo ni nini. Mungu hakutuelezea, ametuambia tu ametoka, walamma tawajaha, alipoelekea, maanake ashatoka kutoka safari. Tilqa Madiana, ehe, ndiani kulikuwa nini? Haa. Walamma warada maa Madian, amefika sasa.